Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Julai 27 siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti letu la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Kwenye habari zilizopewa kipaumbele, inaanza na habari ukurasa wa 4 inayosema kesi ya kina Mdee ya kwama kortini, vigogo Chadema waitwa korti kuu. Kesi ya kina Mdee ya kwama kortini, vigogo Chadema waitwa korti kuu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini TRA yatangaza ongezeko tozo malipo kodi ya majengo kupitia mita za luku. TRA yatangaza ongezeko tozo malipo kodi ya majengo kupitia mita za luku. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 5. Lakini bado kuna habari inasema ukimya nyongeza mshahara wa ng'ata. Huu ni ukimya nyongeza ya mshahara wa ng'ata. Tukta yasema wafanyakazi hawajaona jambo lao, serikali ya ahidi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Tukta yasema wafanyakazi hawajaona jambo lao, serikali ya ahidi. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Lakini bado kuna habari inayosema Ruto akubali kukutana na Odinga. Hiyo ni uvuguvugu za siasa nchini Kenya. Sasa Ruto akubali kukutana na Odinga. Lakini kasi ya kuzaana, Samia aipa Afrika angalizo ongezeko vijana bila ajira. Huyo ni Rais Samia aipa Afrika angalizo ongezeko vijana bila ajira. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Nipashe, tunaanza na habari inayosema Robertinho, Simba kubwa haiogopi timu yoyote Afrika. Huyo ni kocha wa Simba Sport Club. Robertinho asema Simba kubwa haiogopi timu yoyote Afrika. Asema ilipofikia sasa timu pinzani ndizo zinazoogopa kukutana nao, wapo tayari. Huyo ni tambo za Robertinho. Lakini kocha naye wa Yanga, Yanga yapania kuvuka kikwazo miaka 24. Yanga yapania kuvuka kikwazo cha miaka 24. Hiyo ni habari ndani ya wakali wale wa Jangwani. Lakini kimataifa, Lionel Messi azidi kung'ara Marekani. Lionel Messi azidi kung'ara Marekani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwanahalisi. Linaanza na habari inayosema maumivu tena, makampuni ya kigeni kulipa matilioni ya shilingi za walipa kodi. Kesi mpya yafunguliwa dhidi ya Zanzibar, madai ni zaidi ya bajeti ya Zanzibar, ni kutokana na mikataba mibovu ya kibiashara. Singasinga wa EPTL atia hasara taifa shilingi trilioni 1.2. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye gazeti lako la Mwanahalisi. Lakini bado kuna habari ukurasa wa pili unasema Dr. Slaa huyo Chadema. Tunamhitaji sana Dr. Slaa wakati huu kuliko huko nyuma. Tunamhitaji kwa sababu bado ana nguvu ya kujenga hoja na ushawishi. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mwanahalisi. Lakini tukiachana gazeti la Mwanahalisi, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi linaanza na habari inayosema maumivu viwango vipya vya kodi ya majengo yaanza. Maumivu viwango vipya vya kodi ya majengo yaanza. Nyongeza mshahara kuanza mwezi ujao. Nyongeza ya mshahara kuanza mwezi ujao. Lakini kuinua uwezo wa vijana, maraisi Afrika kukuna vichwa. Kuinua uwezo wa vijana, marais wa Afrika kukuna vichwa. Wakutana kuweka mikakati kuwezesha kushiriki vyema katika ukuzaji wa uchumi wa nchi zao. Rais Samia asema Afrika haiwezi kujikomboa kama halitawekeza kwenye rasilimali watu. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Lakini hoja za tikisa kesi ya uwekezaji wa bandari. Hoja za tikisa kesi ya uwekezaji wa bandari. Korti ya amuru nyumba iuzwe kulipa mahari. Korti ya amuru nyumba iuzwe kulipa mahari. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Mwanaspoti linaanza na habari inayosema huyu Luis Balaa huko. Huyu Luis ni balaa. Kwa nini Kenny Man United? Robertinho achimba biti, vigogo watua kambini na mikakati mipya. Lakini Bangala Maxi kiboko yao. Huyo ni Bangala asema Maxi ni kiboko yao. Huyo ni Maxi Nzengeli kiboko yao. Lakini striker Senegal amshtua Dube.
Striker Msenego amshtua Dube. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani. Lakini Goran arejea watatu, arejesha watatu Tabora. Goran arejesha watatu Tabora. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwa chana gazeti la Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa na lenyewe linaanza na habari inayosema Rais Samia, vijana msikimbilie Ulaya. Huyo ni Rais Samia Suluhu asema vijana msikimbilie Ulaya. Asema idadi kubwa ya vijana tulionao Afrika ni fursa ya kipekee kwa ajili ya mageuzi ya kiuchumi. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini bado asisitiza badala ya kuacha vijana waende Ulaya kutafuta maisha bora, maisha bora watayapata Afrika tukiwaendeleza. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini Katambi azindua programu ya vijana kujua fursa East Africa Community. Viwango vipya vya kodi ya majengo vyatangazwa. Kinana afafanua lengo na dhumuni ya serikali kutaka uwekezaji bandari. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukigeuza kwenye kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Mwanahabari kuna habari inayosema Yanga yaendelea kupiga mazoezi Kigamboni. Tanzania yaanza vyema michuano ya mabinti CECAFA under 18 Chamazi. Will Onana, Luis Miquissone wawekewa mtego Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la Machinga linaanza na habari ukurasa wa 3 wasema TRA yatangaza viwango vipya kodi ya majengo. Wanaojiuza 200 wakamatwa da, madangulo 15 yafungwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Balozi Togolani akagua ujenzi treni ya SGR Korea. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini Rais Samia aacha swali kwa viongozi Afrika, awataka wajiulize kama bara waliloachiwa na waasisi ndilo watakalowarithisha wajukuu zao. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini Kinana, lengo la kuongeza ufanisi na mapato uwekezaji bandari. Kinana, lengo ni kuongeza ufanisi na mapato uwekezaji bandari. Asema wote wanaotetea, wanaopinga, wanaokosoa, hakuna anayesema hataki uwekezaji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga sauti ya wanyonge, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo na burudani kwenye gazeti la Machinga linaanza na habari inayosema Kennedy Musonda azidi kukubalika Yanga. Kennedy Musonda azidi kukubalika Yanga. Azam ya chapwa 3-1 na Stade de Tunisia, mechi ya kirafiki. Hiyo ni habari kwa Azam. Lakini Luis Miquissone alivyowasili kambini Simba Uturuki. Wizara ya michezo ya kutana na marais wa nchi wanachama CECAFA. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga kwenye kurasa za michezo. Na tukiachana gazeti la Machinga, tuangazie gazeti lako la Habari Leo lenye linaanza na habari ukurasa 7 unasema watu wawili wafa ajalini, wawili wauawa shambani. Lakini matengenezo treni 10 za SGR yazidi kunoga. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Samia atoa somo Afrika, aimiza Afrika ijikomboe kiuchumi, abainisha rasilimali watu haina mbadala. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini kodi ya majengo nchini ya panda. Kodi ya majengo nchini ya panda. Chongolo, swala la bandari ni vita ya uchumi. Chongolo wasema swala la bandari ni vita ya uchumi. Kinana asema Samia hawezi kuuza bandari. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini wakili apangua hoja za wanaopinga uwekezaji bandari. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Habari Leo, inaanza na habari inayosema Miquissone nina deni kubwa Simba. Ya Miquissone nina deni kubwa Simba. Plujin aanza kuifuatilia JKU. Hiyo ni habari ukurasa wa 23. Lakini msanii Brandi aweka rekodi ya dunia mlima Kilimanjaro. Gamondi aipigia hesabu asasi ya Djibouti. Gamondi aipigia hesabu asasi ya Djibouti. Lakini kwenye burudani kuna Witness Ochu waingia kwenye utangazaji. Huyo ni Witness Kibonge na Ochu waingia kwenye utangazaji. Hiyo ni habari ukurasa wa 21 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie kwenye gazeti lako la Tanzania Leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema Samia ataja malengo manne ya Afrika, asema ndiyo yawe dira ya mabadiliko kwa miaka 40 ijayo. Lakini Raila Ruto alikatiza juhudi za upatanishi za Rais Samia. Huyo ni Raila asema Ruto alikatiza juhudi za upatanishi za Rais Samia. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kampeni ya uwekezaji Tanzania ya Samia yatua kanda ya Ziwa. Kampeni ya uwekezaji Tanzania ya Samia yatua kanda ya Ziwa. TRA yafanya mabadiliko utozaji kodi ya pango. TRA yafanya mabadiliko utozaji kodi ya pango. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana kurasa za mbele za gazeti ya Tanzania Leo, tuangazie kwenye michezo. Linaanza na habari inayosema sikia hii Skudu aisubiri Simba. Sikia hii Skudu aisubiri Simba. Feitoto kutetema akifunga bao ni baada ya kumwomba Mayele na Mayele kumkubalia, asema atatetema akifunga bao. Lakini Messi awasha moto Marekani. Messi awasha moto Marekani. Morrison Singida Fountain Gate mambo safi. Huyo ni Bernard Morrison na Singida Fountain Gate mambo safi. Na tukiachana gazeti lako la Tanzania Leo, tuangazie kwenye gazeti la Majira kwa asubuhi ya leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema uzalendo wa Mwalimu Nyerere Musuguri wa Mkuna Kinana. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini basi la Saratoga la ua usiku wa manane Kibaha. Basi la Saratoga la ua usiku wa manane Kibaha. Samia ayapa mbinu mataifa ya Afrika. Marais 6 wa Afrika wanogesha mkutano. Bilioni 4.67 zalipa fidia mwingiliano binadamu na wanyamapori. Lakini bunge laondoa hukumu ya kifo. Huko ni Ghana, bunge laondoa hukumu ya kifo. World Bank yadhihirishwa mageuzi sekta ya elimu nchini. Zijue sababu ya viongozi kukacha mkutano wa Chadema na Dr. Slaa. Hiyo ni habari ukurasa wa 16. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Majira, linaanza na habari inayosema Robertinho kwa muziki huu na iona fainali ya Kafu. Huyo ni kocha wa Simba Sport Club Robertinho asema kwa muziki huu naiona fainali ya Kafu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini Yanga hatutawadharau Wajibuti hata kidogo. Hao ni Yanga wasema hatutawadharau Wajibuti hata kidogo. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Majira, tuangazie kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za mbele. Inaanza na habari inayosema Rais Ruto ni tayari kukutana na Raila Odinga. Huyo ni Ruto asema yuko tayari kukutana na Raila Odinga. Lakini maeneo 8 ya mafanikio nchini, bilioni 20 kumtua mama ndoo. Bilioni 20 kumtua mama ndoo. Tanzania wania nafasi ya UNWTO CAF. Lakini Kenya kaya 72,000 kunufaika na mradi wa maji Makabe wilaya ya Ubungo. Kumradhi, habari inasema kaya 72,000 kunufaika na mradi wa maji Makabe wilaya ya Ubungo. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Uelekeo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikivu mema na kwaheri.